Huu kwa sababu shule ile ni kongwe, miundombinu yake yote imeshaharibika. Tumeomba pia tumeiweka kwenye bajeti ili iweze kuletewa madarasa mwaka wa fedha wa 24/25.
Lini sasa? Kwa hiyo watoto wamesitisha kwenda shule? Watoto wanaenda shule
Watoto wanakwenda shule.
wakidumbukia kwenye mashimo au wakidondokewa?
Kwenye vyoo tunachukua hatua kwa sasa, lakini kwa madarasa.
Lini? Kwa sasa ni lini mama yangu? Yaani ukisema kwa sasa ndo lini?
Mheshimiwa Mwenezi, naomba nitekeleze hili mwezi huu kabla hujaisha.
Haya, tumwachie mkurugenzi, sawa? Hongera kwa kutoa hoja ya wananchi wengi. Sasa jamani, tukubaliane, hii hali sio nzuri. Haya, sasa tukubaliane, kwa kuwa bodaboda kila mkoa tukienda wanatupokea, itakuwa sio jema tuondoke bila kusikia kero zao. Mpe microphone pale. Chap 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 chap, twende.
Asante sana mheshimiwa. Sisi bodaboda kero yetu kuu ni moja, tulikuwa tunaomba tusaidie kwa upande wa LATRA. LATRA tunajua kwamba sisi bodaboda na bajaji tunatakiwa tulipe hela ya LATRA, lakini au LATRA ukamataji wao kwetu umekuwa ni mbovu. Yaani wanatupiga mpaka mitaroni, yani wakija kukamata kama mpo kijiweni wanawakimbiza mpaka mitaroni, alafu pikipiki zetu zingine ni za mikataba. Tunaomba uweze kutusemea kwa uongozi wa LATRA waweze kutusaidia watuonee.
LATRA yuko wapi? Watu wa LATRA wako wapi? Hebu umesikia malalamiko haya, tunaomba majibu. Tunaomba majibu.
Nimeyasikia mkuu.
Majibu yako wapi sasa?
Mheshimiwa Mwenezi, utaratibu huwa tunaotumia ni wa kawaida tu.
Wao wanalalamika kwamba sio swala, sio kulipa, ukamataji wenu.
Mheshimiwa Mwenezi, wale ambao wanaokataa kusimama ndio labda tunawafukuza, lakini wale wanaosimama kwa utaratibu wa kawaida tunawakagua basi.
Kwa hiyo mkiwafukuza mnafanya, yani mnawafukuzaje yani?
Huwa
Wanakuwa na gari mheshimiwa.
hatuwafukuzi.
Mheshimiwa, sikilizeni jamani, tusikilizane. Jamani, mimi sinatoa oi dukuduku.
Mzee, majibu yako wapi?
Mheshimiwa, kama nilivyosema, huwa tunakuwa na utaratibu wa kawaida, tunawasimamisha.
Wewe umesikia malalamiko yao. Ungekuwa na utaratibu wa kawaida, unafikiri kuna watumishi wangapi pale hawajaitwa hata mmoja? Wako watumishi wengi hawajaitwa na hawataitwa. Wakisema hapa maana yake kuna jambo.
Basi mheshimiwa, tumelichukua tutalifanyia kazi.
Tunashukuru sana mheshimiwa, maana da. Yaani mheshimiwa, majibu yatoke hapa hapa kwa sababu huko.
Yeye amesema amelichukua anaifanyia kazi. Na sisi tutafuatilia.
Sawa mheshimiwa, tutashukuru.
Sawa?
Ndio, tutashukuru sana.
Aya, kuna mzee wangu hapa, mpe microphone mzee.
Mheshimiwa, mimi ni Albino Joseph Sunga. Mimi mtoto wangu alifia vitani, tulikuwa naye vitani, akabaki nyuma, mimi nikaruhusiwa kurudi. Amekufa, nilikuwa napata pensheni.
Jamani, naomba tufanye hivi. Kesho hivi mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Hivi hapa sehemu nzuri wananchi hawa kuendelea kupata huduma ni kwa ofisi gani, ya mkuu wa wilaya au kwa mkurugenzi? Hii kesho asubuhi wawepo. Basi kesho asubuhi saa 1 kwa mkurugenzi tumalizie kero, sawa? Mtaloa afu wengine ni wazee, nisingependa wazee wangu wakaendelea kunyeshewa mvua hapa. Kesho saa 1 asubuhi kwenye ofisi ya mkurugenzi. Poleni kwa mvua na asanteni kwa kuipenda CCM na kuwa na matumaini na Daktari Samia.
Kesho saa 1 asubuhi kwa mkurugenzi, njooni pale.